Baadhi ya wazee wa Baraza la Wazee wa Jamii ya Bukhayo kutoka Kaunti ya Busia wametoa wito kwa jamii hiyo ikiwemo vijana kushikamana na kudumisha umoja na mila kama hapo awali.
Lengo letu kuu ni kuzungumza juu ya umoja wa Bakhayo. Sisi Wahayo tunaenda chini chini chini. Huu ni mwanzo tu. Sisi wazee kujaribu kufufua ule umoja ambao ulikuweko katika Bukhayo. Hapo zamani tulikuwa na umoja ambao ulikuwa umeshikana sana, hasa wakati wa Mheshimiwa Masinde, wakati wa Mheshimiwa Okemo Bunyasi, hata na marehemu Kunguru.
Mwaka huu tumeanza mwaka mpya, tutembee pamoja, tufanye maendeleo kama watoto wa mtu mmoja, kama familia moja. Watoto wetu wamepotoka, wamepotoka, wamepotea, wamewacha njia, na si makosa ya watoto isipokuwa ni makosa yetu.
Unajua, si kuinda tu, nataka kufanya maendeleo kama elimu. Najua ukisema kuinda wengine watafikiria ni siasa, lakini lengo letu social development, education development, uchumi ndio huo, culture, culture, narudia culture. Culture yetu inaenda chini. Inaenda chini kwa sababu gani? Pengine sisi viongozi hatuwezi kuelekeza vijana wetu. Vijana kama nyinyi mnajiita Gen Z. Na wakati mwingine sisi hatuwezi kuwalaumu, wakati mwingine tunajilaumu.
Sisi kama pia vijana tunatakana tusupport hawa wazee, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa, kwa sababu kama vijana wamesahau mila zao. So kama vijana pia sisi tunaungana na wazee pamoja kama opinion leaders wa Bakhayo, that is Nambale and Matayos, tunasema Bakhayo watu wote wakuje pamoja.